Ninao washikaji kitaani kupiga nao stori kwa sababu ni watu ambao wanaofuatilia vizuri sana wasanii hawa wa mziki wa Bongo Flava. Imekuwa kama hivyo, niingie kitaani niweze kupata stori zao chache mbili tatu, au sio? Bro, mambo vipi?
Kama kaa mzuka level.
Mzuka kabisa. Bwana, hapa tunajulikana nani hapa?
Mimi Domi, unaweza ukaniita Domi au Chuga Boy.
Chuga Boy.
Yeah.
Bwana, hizi issue ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii zinazomhusu Diamond Platnumz, Konde Boy, nadhani ni issue ambazo unakuwa unazisikia na unazipata vizuri.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Na tukiangalia kabisa yani kwanza mimi binafsi namfagilia Konde Jeshi.
HARMONIZE.
HARMONIZE Namkubali, napenda kazi yake, nini ubunifu wake, jinsi anavyoweka kazi.
Kwa nini HARMONIZE?
Kweli yani yuko good sana yani.
HARMONIZE hapo juzi kati amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram kitu ambacho kinaitwa ushamba, na watu wakatafsiri tofauti kidogo, kama ile neno la kuandika ushamba kama analipeleka kwa bosi wake wa zamani hivi. Ameandika kama kuna ma legend ambao wa shamba fulani hivi, watu wakapeleka moja kwa moja kwa bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz, wengine wakapeleka kwa Alikiba. Raisi hii imekujaje mpaka watu wakaipeleka huko?
Unajua bwana, katika hii tasnia ya sanaa, unajua kuna mambo mengi yanatokea hapo kati, unaona eh? Hususan katika mambo ya music nini. Kwa unaweza kukuta labda mtu yeye amepointi kwa kitu kingine tofauti, lakini sisi unajua tena mashabiki bwana, tunakuwaga na zile lomoni nyingi sana yani. Kwa hiyo unakuta mtu labda itakuwa ni hivi na hivi, unajua tena kuchonganisha watu, lakini huwezi jua yeye aliposti hivyo kwa jinsi gani au alikuwa analenga nini. Wewe ndo kama hivyo man.
Kwa hiyo tunasema kwamba HARMONIZE ile itakuwa ni kitu gani sasa? Yaani wewe unavyofikiri sisi, yani ilikuwa inamaanisha nini ile?
Kwa mimi chali yangu bado hapo sijamnyaka kabisa, ila tu hivyo yani mimi namuelewa jinsi yeye anavyojua yeye.
Haina noma, narudi tena kwako mzee. Eh bwana, niko na mjanja mwingine hapa. Eh bwana, inakuwaje?
Kama kawa vipi?
Mambo vipi?
Sure mwanangu.
Eh bwana, nani mzee?
I go by the name Nabas hapa.
Mzee ni nani?
Nabas na.
Nabas. Eh bwana, hebu tuweke sawa hapa.
Yeah.
Ni moja kati ya mshikaji ambaye nimekuta kitaani hapa. Lakini kuna vitu ambavyo sasa hivi vinakuwa vinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii sasa ni Instagram, kwamba hili swala la Konde Boy, HARMONIZE, Diamond Platnumz na Alikiba. Bwana, umekuwa kama watu wanawashindanisha sana hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa kifupi unaweza ukalizungumziaje hili?
Siku zote mkubwa atabaki kuwa mkubwa na mdogo atakuwa mdogo tu. Lakini siongelee udogo. Hata mwalimu anamfundisha mwanafunzi, mwanafunzi anaweza kaa anajua kuliko nani mwalimu. Ila in fact tuongelee kwanza. HARMONIZE ana melody yake, ana testi yake. DIAMOND pia ana melody zake na testi zake. Lakini huyu mtu, huyu tuseme mtu na baba yake. Kwa kusema tunalinganisha hatutakuwa tuko sawa. Ila tuseme kwamba dogo anaye kaze kaze afika mani baba yake. Wewe sijui itakuwa ni sawa nilivyoongea.
Ile posti ambayo aliposti juzi kwenye Instagram yake account na kuandika kama ma legend, afu mwishoni akaweka ushamba fulani hivi. Imekuwa ni kitu ambacho kimekuwa watu wengi wanakidiscuss sana mtaani kwamba HARMONIZE amemaanisha kitu gani pale. Wewe kama shabiki ambaye nahisi kabisa hauko upande wa HARMONIZE kwa vile ulivyoongea, wewe unahisi ni kitu gani ambacho HARMONIZE alikimaanisha pale?
Kwa HARMONIZE sisi ni kwa unajua HARMONIZE sasa hivi amekuwa anatoa nyimbo fulani kama vidongo dongo fulani. Hata juzi mwezi uliopita RAYVANNY alikuwa anahojiwa sehemu akasema bwana HARMONIZE alipotoa Uno alipokelewa vizuri tu na akauza platform zake kawa imeenda kubwa sana kwenye alivyosema yeye. Kwa sasa hivi afocus kutoa nyimbo kali. Sasa ushamba, sijui malejendari. Sasa tunaita usingeli sasa kwenye melody kali inakuwa haipendezi. Umeona? Atuacheni singeli dola makabila mponde nani Sholo Mwamba asema safi tu.
Kwa tunaombeaje HARMONIZE?
HARMONIZE vijembe vijembe apunguze, yani afanye kazi.
Narudi tena kwako. Eh bwana, nakutana na mshikaji mwingine hapa, naona amepiga shati moja white, kiatu fulani hivi sawa. Bwana kwaje?
Fresh I say.
Kama kawaida.
Good, good.
Bwana, hapa tunajulikana nani?
I'm gonna puff in the finest.
Puffin the Finest.
Yeah, puffing.
Bwana, mbona kinyamwezi sana?
Kawaida tu mambo yetu tunakuwa tunawaka sometimes. Unaona mara chache chache.
Bwana, hili swala wewe kwa upande wako unaliongeleaje?
Swala kuhusu HARMONIZE na
HARMONIZE, DIAMOND Platnumz kuhusu kwenye mitandao ya kijamii imekuwa kama maneno yanakuwa mengi hivi, design kama kuna chafuka kila siku.
maneno yatakuwa mengi day to day kadri siku zinavyoongezeka, maneno lazima yawepo kwa sababu watu wawili ni pande mbili ambazo hazielewani, unaona?
Kwa hiyo hizo pande mbili zinategemeana, hii pande inategemea pande hii. Kwa hiyo maneno yatakuwa yanaongezeka kila siku, yanaibuka kwa sababu HARMONIZE anampose DIAMOND, DIAMOND anampose HARMONIZE, lakini hiyo sasa hiyo beef ndio inayofanya waweze kukaa mjini. Mtu anaweza kukaa mjini baadhi yao. Sio tu niseme kwa mfano HARMONIZE anamtegemea sana DIAMOND kwenye masuala kama haya ya kimtandao. Kwa hiyo HARMONIZE akisha trend, DIAMOND akatrend pia, inamfanya HARMONIZE akae watu wa pay attention kwake HARMONIZE. Inamsaidia kimuziki pia.
Kwani unavyoangalia wewe, unavyomwangalia Platnumz na HARMONIZE Konde Boy, unahisi nani ambaye ni mkali sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava?
Kwenye muziki wa Bongo Flava of course DIAMOND ni mkali, HARMONIZE pia ni mkali. Kwa hiyo kila mtu ni mkali kwenye nafasi yake, lakini sasa nachowaambia tu wafanye kitu kizuri, tunataka kitu kizuri, sio mashabiki zake.
Kwa upande wa Puffing hapa, we nani ambaye unamuelewa zaidi?
Hapana.
Yaani upande wako wewe ya sasa, karata yako unaweka kwa nani?
Mi karata kwa nani? Mimi napenda muziki mzuri. Napenda muziki mzuri. Kwa hiyo DIAMOND akifanya vizuri, HARMONIZE akifanya vizuri, I say au nitoi kwa yeyote. Yeah, na
Kwa siku hizi za karibuni kati ya DIAMOND Platnumz na HARMONIZE, nani ametoa ngoma kali?
kwa siku hizi kati ya DIAMOND Platnumz na HARMONIZE, HARMONIZE katoa ngoma kali, DIAMOND katoa ngoma kali. Yeah.
Kwa hiyo hapo tunaanza ipi? Tunaanza ya kwanza, maana umeanza na HARMONIZE katoa ngoma kali afu DIAMOND, au sio?
Labda nizitaje majina ngoma ambayo nimeipenda kwa HARMONIZE. Kuna ngoma inaitwa Fall in Love. Yeah, ngoma nimeipenda sana ngoma ya HARMONIZE, lakini pia kwa DIAMOND ngoma ambayo nimeipenda kwa mwaka huu, ngoma ya DIAMOND ni ngoma amefanya na ZUCHU. Ngoma nzuri sana.
Bwana free sana Puffing, lakini naye Mnyamwezi mwingine hapa akiwa ametulia. Bwana mambo vipi?
Kama kawa ni aje?
Bwana tunajulikana nani hapa?
Ai bwana, Beka Boy Official 360 hapa.
Beka Boy Official.
Baba, si unajua Kid Boy Official mwenyewe.
Na hisi hapa napata madini mengi sana.
Ah, madini hapo mwanangu, madini hapa amejichimba kinoma yani. Ni wewe tu.
Lakini unaonekana kama Alikiba fulani hivi.
Ah, baba, hapana, huwa napenda mziki mzuri siku zote. Naweza nikawa upande mwingine Alikiba, nikitaka melodi zile nazozitaka kwa wakati huo, lakini huwa mara nyingi huwa namkubali sana mwanangu Mnyamwezi Mondi. Yaani kutoka katika moyo. Mimi Mondi nataka nifanye nihame timu hivi. Nataka niende kule upande wa nyekundu, lakini nikaona sio kesi nikibaki na Konde Gang huku. Si unajua mwanangu. Ila
DIAMOND alitaka kuhamisha design.
Mondi mimi anigonga moyo sana yani. Mondi anigonga moyo sana. Lakini anyway, yule pale ni mwanamuziki afu mimi ndo kama shabiki. Umeona? Anapotoa kazi nzuri mimi nitazidi kumpenda, ila kama anazingua mwisho wa siku naweza nikamkacha vile vile. Umeona? Ndio hivyo mwanangu.
Wanasema eti DIAMOND kama sasa hivi upepo unataka kukata hivi.
Ah, upepo huwezi kukata kwa sababu yeye ndo anafanya vitu vikubwa mpaka sasa hivi na yeye ndo anayewakilisha nchi. Kama juzi kati hapo tunajua kabisa amefanya collab kwenye albamu ya mwanamuziki kutoka nje huko Marekani, Alicia Keys, katoa naye ngoma inaitwa Wasted Energy. Ka perform pale japokuwa kaimba kidogo afu mwishoni, lakini kwa mtu ambaye anajua muziki atamuelewa tukaimba nini. Umeona, ila Mondi yuko juu. Ukizungumzia Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na kote kwa ujumla, hata duniani wanamtambua yeye. Mimi Alikiba sidhani kama anajulikana hapa Bongo zaidi ya yule Mnyamwezi.
HARMONIZE naye.
Ah, Konde Gang naye anakuja moto. Huwezi kushindanisha, siku zote wanasema huwezi kumshindanisha mwalimu na mwanafunzi. HARMONIZE ni mwanafunzi kwa Mondi kama tunavyojua. Mondi Bin Laden naweza kumuita hivyo kwa sababu ni mnyama, anaua sana. Umeona? HARMONIZE katoa nyimbo fulani hapa juzi, yuko na yule memba wake wa sasa hivi yule wanamuita nani yule, kama Wiz Khalifa kale jamaa, Country Boy. Country Boy TZ ametoa ngoma inaitwa Far. E bwana, amenikonga moyo kidogo kwa sababu ana melody fulani anaenda na zile melody za Mambele. Huyo Country Boy anajaribu kubadilisha mziki wa Bongo kuwa kama mle mziki wa trap wakina nani, wakina Quavo, wakina Migos, wakina Wiz Khalifa. Anajitahidi na anaweza, na alivyokutana na Konde Gang naamini pale ni mahala sahihi kwa sababu pesa ipo, mitonyo inaongea, watoto wazuri kibao wanaikubali Konde Gang. Mimi naamini melody ipo. HARMONIZE ana melody lakini sio melody ya kusema ushindishe na Mondi bwana. Tunarudi kule kule, Mondi ndo baba lao.
Bwana mwaka umemkubali design afu mmeshona ukaja ukamkataa hivi.
Namkataa kwa sababu
Hapo unaonekana unamuelewa kindani ndani.
si ndio? Huyu bwana niko sio Konde Boy. Konde Boy hapa namsupport kwa sababu mwanangu naye ananifariji siku ile ya Yanga Day alinifariji kinoma yani.
Wewe unamsupport Konde Boy na DIAMOND.
Na wasupport kwa upande fulani lakini asilimia nyingi ziko kwa Mondi kwa sababu yeye ndo baba lao baba.
Chi. Jamani, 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 jamani. Mungu Baba wetu saidie, tushike mkono tusonge. Watanzania tusikate tamaa, tupige magoti tuombe. Wananiita mbunge mtarajiwa.
Ama ukipenda basi nite Mshua Master. Bwana mimi Kingwendu lile bwana. Naangalia sana Top Level TZ. Heno heno kwa raha zangu. Thank you my friends.